Kiukweli ambacho hamkijui labda sina hela tu. Hicho ndo hamkijui. Sina hela jamani. Ehe. Kingine ngoja niwaambie, nafikiri niwaambie ni wadada au wakaka. Jamani, hizi taxi. Taxi, madereva taxi ni wabakaji jamani. Nilishawahi kubakwa jamani, naongea ukweli. Mwaka 2009 siwezi kusahau kwenye maisha yangu mpaka leo, ile sura ya mtu iko hapa.
Umesema ushawahi kubakwa na dereva taxi, lakini si madereva taxi wote kwamba wabaya.
Yes. Inawezekana wakawa wote. Yaani mimi mpaka leo siwezi panda taxi nikiwa peke yangu.
Ilikuwaje ile tukio mpaka ukabakwa na dereva taxi?
Natoka Mwanza nakuja Singida, nilikuwa naenda Singida kwa anti yangu. Mwaka 2009 nimetoka likizo, yani niende likizo nyumbani kule kwa shangazi yangu. Sasa unajua ukiwa mgeni mjini, sasa nikawa nimeshindwa kujua kumbe gari ile ndio kwa nimepanda basi linaenda paka wapi? Paka stendi. Mimi sikujua kama linaenda stendi, nilijua nimeona watu wameanza kushuka pale na mjini mimi sinapajua. Nikashuka, kushuka na watu wengine wameshuka, basi nikasema hivi taxi naomba nipeleke wapi? Stendi. Nikaingia kwenye taxi, kumbe mtu kaishanitamani. Uwezi amini, nafika pale stendi, naiona stendi ile pale, mtu anakanyaga mafuta.
Dereva taxi hiyo.
Ananipeleka polini. Mpaka leo nilienda hata juzi Singida, nilishuka pale nimtafute yule dereva, nitampata mimi nitamshtaki.
Hadi kupeleka porini.
Akanipeleka polini. Nafika polini, jamaa anatoa mafuta ya taa na kiberiti na kisu na panga.
Kakutolea wewe. Mpo wawili porini.
Tupo wawili. Ananiambia vua nguo toka nje.
Kwenye gari ambayo ni taxi hiyo.
Kwenye gari. Ehe.
Saa ngapi?
Hiyo ni mida ya saa 10.
Jioni.
Ilikuwa ni gari pale mjini inaondoka saa 9. Kwa hiyo gari ilifika pale mjini mida ya saa 6. Kipindi kile ilikuwa hawana mambo ya nini? Makamera kamera. Ilikuwa gari ikitoka Mwanza ni masaa 6 tu iko pale. Tumeshuka pale, akaniambia hivi, toa hizo nguo na utoke nje.
Hakukuwa na watu?
Ni polini. Nilikwambia polini ni polini haswa. Umeona? Mimi kuangalia hivi, kuangalia nikamwona bibi mmoja anasanya kuni, nikasema mimi natoa hizi nguo na anaenda kukimbia yule bibi ataniokoa. Nimetoa zile nguo, nimemaliza, nafungua mlango, ananiambia unafungua unaenda wapi? Tulia hapo. Hapa chagua moja. Nikumalize hapa mimi naacha nachoma nguo zako zote, begi lako lote, kila kitu naacha nimekuua hapa. Sasa ikasema nife, anti yangu kule sina simu, naenda bila simu. Anawasiliana na madereva tu, ameambiwa nimeshashuka, inakuwaje? Acha nimpe mzigo. Tembo akatembea. Nikasema Mungu wangu, sasa hapa alifanikiwa.
Kwa hiyo alifanikiwa kukubaka.
Alifanikiwa kunibaka kwa sababu nisingeweza kujikomboa. Siwezi kupiga kelele, niko kwenye taxi, vioo vimewekwa, hata ukipiga kelele tena nakwambia kabisa hapa piga kelele uone. Machozi yako hayo hayafanyi kitu chochote, nalia niko huku.
Pole sana.
Asante kwa kweli taxi.
Nini kiliendelea sasa baada ya kufanikiwa kufanya hicho ambacho amekifanya kikatili na kukutishia kutaka kukuua ili umpe ile tendo la ndoa?
Kwa hiyo kilichotokea pale, amemaliza shughuli zake, nikamwambia sasa hauna hata salama. Akaniambia kama unazo wewe toa. Sasa mimi kipindi hicho niko mtoto mdogo na miaka 16.
Kwa maana ya kinga.
Umeona? Na miaka 16. Kinga ziko wapi? Nikiwaza hapo mimba au magonjwa mengine. Nikasema Mungu wangu. Ikabidi nikubali, amemaliza shughuli zake, akatupia nguo akaniambia vaa.
Na umeniambia ulikuwa na miaka 16.
Ndio.
Natamani kufahamu kipindi hicho ukiwa na miaka 16 ulikuwa tayari ushaanza kuingia kwenye mahusiano au ilikuwa ndio bado, ilikuwa mara yako ya kwanza?
Ndio mara yangu ya kwanza na ilikuwa sijawahi. Huyo baba huyo mimi mpaka kesho huyo. Kwa alichofanya akatupia nguo, akanitupia maji. Akasema nao huko huko. Umeona? Amemaliza vile niko nalia machozi yanatiririka hivi.
Pole sana.
I see.
Basi akamaliza, nimemaliza kuvaa pale, akanipeleka stendi. Kufika stendi akasema sasa hapa ukiongea kitu chochote au ukapiga kelele, shuka kimya kimya ukaingia kwenye gari yako ile pale ya kwenda huko mnakoenda.
Nini ulifanya?
Kwa hiyo nilichofanya nikashuka, kwa sababu nikasema nikipiga kelele hapa liwalo litakuwa lingine, anaweza kanigonga hata kunigonga labda na gari. Nikasema acha ninyamaze, nikanyamaza, hata hela yangu hakuitaka. Kaniambia ondoka. Nikachukua begi langu nikaingia kwenye gari. Nilinyamaza ni kimya, hata anti yangu mpaka Mungu amlaze huko mahala pema peponi aishafariki. Sikumwambia. Nilinyamaza kimya. Nimekuja ni mnyonge, hata niuliza mbona umekuwa mnyonge sana mwanangu? Mimi niko kimya. Naanzaje kumwambia? Naanzaje kumwambia timu nifanyiwe kitu kama hicho? Kwa hiyo kiukweli madereva taxi mpaka mimi siwezi panda taxi peke yangu. Sipandi.
Pole sana.
Asante.
Aisee, hatari.
Na baada ya huyo dereva taxi kukufanyia unyama wa namna hiyo, kwa maana ya kutekeleza tukio la kikatili na kukubaka ukiwa na umri mdogo, labda ulienda kupima kuona kwamba afya yako iko njema?
Kipindi kile kwanza, kipindi hicho nilikuwa mdogo, afu akili ya kusema nipime. Kwanza nimeogopa, wewe jiulize tu, nimeogopa kumwambia anti yangu kwamba naanzaje. Nilichokuwa naomba Mungu nisibebe mimba, hicho ndicho nilichokuwa nakiomba kwamba hii mimba nitabeba, huyu baba mimi nitampataga wapi? Hicho ndio nilichokuwa nakiomba. Sikuenda kupima sehemu yote, nilinyamaza tu. Na bahati Mungu mwema sikupata mimba.
Ukuweza kumtafuta tena kujua ili kuweza kutoa taarifa kwenye jeshi la polisi?
Sikuweza kwa sababu ilikuwa ni mbali sana, kwa sababu kutoka mjini pale kwenda mpaka kule kijijini sio chini ya masaa 5. Ni umbali mrefu sana. Kwa sasa utaenda utamtafuta, utaanzaje? Plate number sikuikalili, nimekalili tu sura.
Bana.
Noma sana. Pole sana.
Mimi nataka nirudi tu kwenye mambo ya sanaa. Maana huku naona sasa ninakoelekea naweza nikaanza kulia sio muda.
Hata yeye anavyoelezea story yake, yani maana kuna huzuni fulani imemjia usoni, lakini ameamua kuisema kwa sababu unapokuwa na kitu ndani ni sana bila kukitoa nje hivi, kuna kitu.
Inakuwa ni